Rafiki yangu wa kina ndoa, habari yako? Na wazidi kuwakumbusha tuwe ni watu wa kujifunza kutoka kwenye matukio ambayo tunayaona au tunayasikia. Sawa rafiki yangu? Ili tuweze kuwa na maisha marefu na afya zetu za akili ziweze kuwa sawa. Si mmesikia historia ya huyu kaka wa Kenya aliyemwagia mpenzi wake asidi usoni? Amemwagia mpenzi wake asidi. Huyu mpenzi wake ni mpenzi wake wa miaka 8, na imani imeshaisikia. Ila kwa mtu ambaye hajaisikia iko hivi: huyu dada na huyu kaka wamedate kwa muda wa miaka 8. Huyu kaka amemfanyia mambo mengi huyu dada, ikiwemo pamoja na kumsomesha. Sawa. Alikuwa amekolea sana kwa huyu dada. Mind you, huyu kaka sio kwamba hana mke, huyu kaka ana familia, ana mke na watoto. Lakini alikuwa na mahusiano na huyu dada. Nadhani walikuwa wameahidiana kwamba akimaliza anatakiwa amuoe kama mke mdogo. Kwa sababu huyu dada inavyosemekana amekuwa hata akimpigia simu mke wa huyo kaka na kuile, si unajua mambo ya kujishaua na nini, utake usitake mimi ndo nitakuja kuwa mke mwenzio. Kwa hiyo huyu dada alikuwa anajua kabisa kaka ana mke, ana familia. Point yangu ni hii hapa. Huyu dada amemaliza shule. Huyu kaka sasa anamwambia tuoane sasa. Huyu dada akamwambia kwamba hapana, mimi siko tayari kuolewa mke mwingine, I mean mke wa pili, mimi na mtu wangu. Unaambia huyu kaka akachanganyikiwa, akafikia hadi hatua ya kutaka kujiua. Hapa ndipo kuna pointi yangu. Mnakumbuka kila siku rafiki zangu kwa kina ndoa, kwenye video zangu huwa nawaambia kwamba mjifunze kuwasoma hao watu wenu. Na unapomgundua ana mtu mwingine au ana familia nyingine au ana mwanamke mwingine, msome amezama kiasi gani kwa huyo mwanamke, na uache kuhangaika, uache kuchanganyikiwa. Uache kuhangaika, uache kumaliza waganga, uache kuumiza magoti yako, unapiga magoti unasali. Niambie, huyu kaka alikuwa amefall in love kiasi gani na huyu dada mpaka kufikia hatua ya kutaka kujiua kwa ajili yake? Kisa tu huyu dada akamwambia mimi na mtu wangu mwingine siwezi kuolewa na wewe mke mdogo. Sasa niambie, mtu ambaye yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya mpango wa kando, wewe kama mke, rafiki yangu kwa kina ndoa, ndo uwamalize wachungaji unaosali, ndo ufunge mpaka upungue kilo bila kupenda, ndo umalize waganga, ndo utumalizie nazi masokoni unavunja ili huyo baba arudi kwenye mstari. Mtu ambaye amezama kiasi hicho. Hapo sasa tunarudi kwenye uhalisia tu. Hapo tunaongelea nature, mapenzi. Huyo kaka kimapenzi hayuko tena kwako wewe mama mjengo, penzi lote lipo kwa yule dada. Na hizo ni ya mambo ya hisia. Huwezi kumlazimisha mtu kukupenda. Umesikia wewe rafiki yangu kwa kina ndoa? Huwezi kumlazimisha baba mjengo kukupenda. Kama muda wako wa kukupenda umepita, amepata mtu mwingine wa kumpenda, muache na wapendane salama. Muache na wapendane salama. Pointi yangu ni usijisumbue, usijichoshe, usichanganyikiwe, usitafute waganga, usitafute mchawi, usisumbue watu kuita vikao, watu wana mambo yao, na usizanie watu walikuwa hawajui kuhusu wao. Watakuja kwenye kikao na wanakuchola, wanakung'ong'a, na wakitoka hapo wengine ni mashoga wa huyo mchepuko, watampigia simu bibi yule, kalia mpaka kamasi kwenye kikao, dada anataka 1 2 3, anataka mwachane. Hey, achiki mtu ajipange, mimi ndo mke mwenzie, ndo mambo yao. Wake rafiki zangu kwa kina ndoa, mtulie. Hivi mnadhani mke wa huyu kaka anajisikiaje mpaka alivyoona mume wake kajaribu kujiua? Kisa yule dada amemkataa. Kisa yule dada amemkataa. Guess what? Alivyoona ameshindwa kujiua, akaenda yeye sasa kummwagia asidi. Hivi ninavyorekodi hii video, huyu dada yuko hospitali, huyu kaka yuko polisi, kaacha mke na watoto wake. Potelea mbali, labda mke alikuwa ampendi. Je, watoto? Tuseme kwa mke hajali sana, mapenzi yalishagaisha. Watoto wake? Hajali watoto wanavyomkosa? Hajali watoto wanaathirika kiasi gani kuona baba yao leo yuko polisi? Polisi ni sehemu rahisi sana kuitaja, lakini ni ngumu kama ndugu yako yuko kule ndani. Ni ngumu kwa watu ambao ndugu zao sasa hivi wako rumande, wanatakiwa kutolewa dhamana, sasa hivi wamefungwa, sasa hivi kuna kesi inasomwa, sasa hivi wamesomewa vifungo. Sasa hivi jaji kagonga nyundo, wewe miaka 10, ni ngumu. Lakini hiyo sehemu ni rahisi sana kuisoma kwa sisi wa nje. Kama hauna issue kule, rahisi sana kusoma. Mahakamani rahisi sana kuisema hiyo sentence. Mwaulize watu ambao wameshawahi kuwa na shengesha za huko mahakamani, wapendwa wao wanapandishwa vizimbani.
Niambie, huyo kaka atapanda kizimbani ana feel guilty kiasi gani? Mpaka dakika hii video zake zinazotrend, ukimwangalia tu usoni huyo kaka akiwa pale polisi, ni majuto yamemjaa usoni, majuto. Na kama mwanaume, unajuaga wanaume waga wanaumia hawasemi, wanakufaga na tai shingoni, lakini uso unaongea. Niambie, hapo ana kesi ya kujibu, ana kesi ya kujibu ya kumwagia dada tindikali. Kisa alifall in love. Baada ya kufall in love, walivyokula hela zake miaka 8 wakamkataa, ametaka kujiua mwenyewe. Ameona kujiua mimi haiwezekani, haiwezekani, lazima nimuue huyu. Yaani huyu nisipokuwa naye hawezi kuwa na mtu yoyote. Yaani huo muda hakumbuki kama ana mke, hakumbuki kama ana watoto. Yaani nyinyi ni mtajijua. Nyinyi ni mtajijua itakavyokuwa na iwe. Yeye anafanya mambo yake. Wanawake wa kina ndoa, akili zichaji. Acha kushindana na mchepuko. Kuna muda mme wako amekolea, acha. Huu ni ukweli mchungu ambao wengi waga hataki kukubali. Kuna muda mme wako amekolea. Kuna muda kuna message sisi wenyewe tunaziona kwenye simu, unasema kabisa hapa jamaa kakolea, sijui anapewa nini. Tulia. Waache wapenzike. Waache wapenzike. Lakini pia nataka niongee na wadogo zangu, ndugu zangu, wengine marafiki zangu ambao wana date na waume za watu, mume wa mtu tuseme. Mjifunze kula mnafuta midomo. Mjifunze kula mnanawa midomo. Unaona vile unavyokula unatoka nje umenawa midomo na mikono umenawa na sabuni. Kiasi kwamba hata kama ulikula samaki hakuna mtu atasikia hata shombo ya samaki. Mjifunze kula hivyo. Usile ukataka dunia nzima ijue unakula. Sawa? Maisha ni spiritual sana. Huwezi jua ndani ya hii miaka 8 huyu mama alikuwa analia chozi, lile chozi lake linavodondoka anaongea maneno gani jamani? Kila mtu ana namna anavyodili na mambo yake. Kuna watu wanadili na mambo yao usiku hawalali. Kuna watu usiku wanakesha wanaomba. Kuna watu usiku wanakesha wameenda. Nyinyi mjifunze kula mnanawa midomo. Tumieni akili zenu. Wewe umepata limtu huko, ni mme wa mtu ameamua simpende mke wake, ameamua kupende wewe. Kula unanawa mdomo ukijua kwamba huyo ni mume wa mtu. Sawa? Haya.